Nilikuuliza swali muhimu eh?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ngoja ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wetu, umekiri.
Ndio mheshimiwa, naomba unisamehe na naomba sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie, lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa. Wewe ni mtumishi wa umma, umekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa.
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao, na vijana wanaenda kule hawatambuliki. Ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia. Anahojiwa na maafisa wetu, amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho.
Mheshimiwa.
Umetenda kosa, unajua ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani?
Mheshimiwa.
Ulidhani utatoka salama hapa ndani?
Mheshimiwa, mimi
Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni mbili mbili, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi pamoja na mtendaji wa kijiji Lwambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3, mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu naona ukubali na maafisa wetu. Wewe ulitegemea ungetoka salama?
Nimekubali mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie hiyo barua asimame kwanza. TAKUKURU endelee kumchunguza, pata sababu zote, hatua thabiti rasi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ ulizipata wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Wala usijibu, huna majibu, ili mradi umekiri kwamba ulikamata. Hebu huyo mchukueni huko, alafu muendelee kumhoji.